E bana, mambo vipi? Harmonize anazidi kupanua wigo na anazidi kuthibitisha kwamba yeye ni mwalimu. How? Najua utajiuliza ni kwa nini na ni kwa nini nimekuhakikishia kwamba anazidi kupanua wigo na anazidi kututhibitisha kwamba yeye ni mwalimu. We remember kuhusiana na ile ngoma alizungumza kwamba huwa anaanzisha vitu Said B wanaiga. Sasa Diamond Platnumz kwenye video ya hashtag inaanzaje, kuna moment na kuna ile sehemu ambayo ameshoot location, yuko na ile live band, alafu akafanya decoration ya ile mic na maua, ambacho is the kitu ambacho alikifanya pia Harmonize, yani it's just the same thing ambayo alifanya Harmonize. Kwa watu wakasema si mnaona? Si mnaona Konde Gang wanaanza afu wanafuatia kwa mbali wakijikongoja. Si mnaona sasa? Haya, kwa hiyo hii kiukweli inafanya basi Diamond ashindwe kujitetea kwa namna moja nyingine. Lakini pia kuna ile location fulani yuko na yule bidada wako kwenye onda fulani hivyo wanakula good time, lakini na Harmonize pia ana project ya ngoma yake moja hivi, nayo ina hiyo good time ambako nimepata fursa kusogezea kwenye screen yako. Okay, it's fine. Sasa haya mambo yanazidi kuleta mkanganyiko, maana mimi nakueleza katika moja kati ya vitu ambavyo wasanii wanarudi nyuma sana sana wa kibongobongo na kinawafelisha hata kufika kuwania tuzo kubwa kama Grammy, unaona? Lakini pia kuingia kwenye zile top kubwa katika top zile ambazo zinahesabika ulimwenguni kama top za Billboard chart, top 100 kule, ni kwa sababu ya ubunifu, yani copying and paste, copying and paste. One day I spoke about issue ya copy and paste, ni kwa namna gani ambavyo inawaumiza sana na inaweza ikaua karakta ya wasanii wa kibongobongo. Nilikueleza kwamba inaweza ikawaua kabisa kwa sababu hawataki kukaa chini watengeneze kitu cha kitofauti. Let's say kwa mfano mzuri kabisa, Essence ya Wizkid inafanya vizuri sasa hivi kwenye Billboard chart huko 100, inafanya vizuri sana sana, na Justin Bieber mpaka akavutiwa akafanya na yeye pia remix. DaBaby amefanya pia, lakini pia Country Wizzy naye kutoka kibongobongo ametuonyesha ile teaser ambayo atakuja nayo. Sasa let's say kwamba ni kwa nini ile ngoma imefanya vizuri kwenye Billboard 100 chart na kwa nini hatujaiona ngoma nyingine kama ile? Yani hakuna copying and paste. Ndio maana inakimbia kwa kazi na inafanya vizuri. Miss Diamond kwa ukubwa alionao kwa usanii na kukaa kwenye industry miaka yote 12, ana uwezo wa kufanya ngoma kubwa na ikaingia kwenye Billboard chart 100 hata zaidi ya mara 100, kwa sababu ana ubunifu, anajua vitu vingi na tayari ameshajitengenezea miles. Imagine ana subscribers ama ana wafuasi kupitia YouTube channel yake milioni 5.58. Achilia mbali wanaongezeka kila siku na wengine ambao hawana uwezo wa kumiliki smartphone. So ana watu wengi sana ambao wanamfuatilia. So ndo maana tunasema kwamba anahitaji kutumia ukubwa wake kufanya kazi za level yake. So kwamba tunazungumza kwamba alichokifanya is the poor thing. No, amefanya ni video nzuri, lakini kwa level ya msanii kama Diamond Platnumz, we need to see changes kutoka kwake. Tunataka tumuone akituwakilisha vizuri, tunataka tusogezee tuzo yetu ya Grammy hapa kibongo bongo for the future. Sasa mimi nikaona isiwe kesi ni kusogezea hiyo copying and paste, lakini watu wanauliza Side A tumemlaumu Diamond, lakini kiukweli nani anatakiwa kulaumiwa kati ya Diamond Platnumz ama director? Let me give you some of majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya director. Director wa msanii kwanza kabisa anatakiwa kuhakikisha kwamba ameandaa location, kapangilia vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye location, budget imekamilika. Anatakiwa kabla ngoma haijatoka anafanya pre-production, yani anapitia. Hivyo ndo vitu director anatakiwa ahakikishe, na anatakiwa ahakikishe kwamba ile video imetoka vizuri. Huyo ndo director, asimamie vitu vyote. So tunaweza tukamlaumu Diamond, lakini ukweli ni kwamba wakulaumiwa ni director ambaye alisimamia kazi hii, kwa sababu alikuwa anatakiwa kusema no, hii ni idea nzuri umetoa Diamond, lakini hii idea mbona kama iko sehemu fulani, tafuta nyingine. Kwa sababu yeye kazi yake Diamond ni kudraft kwamba video yake anataka iwe hivi iwe hivi na maudhui haya maudhui haya. Director anaingia sokoni, anaanza kutafuta location, wanahakikisha wamepata pamoja na cameraman ama atakayehusika kushoot ambaye alikuwa ni huyo ambaye alikuwa anahusika, unaona, Lukamba maybe na wengine na wengine. So at the end of the day tunajitosheleza, tuna satisfy kwamba yes, hapa imetiki.
Hanscana ndo kulaumiwa director kwa sababu yeye ndiye moja kati ya mtu ambaye alihusika katika production na yeye ndiye mkubwa na ndiye anatakiwa kuhakikisha kwamba vitu vyote vina run in a proper way. Kwa hiyo kiukweli katika kulaumiwa hapa tunamweka Diamond kando, lakini by the way hiki anachokifanya Diamond anazidi kutupa majibu kwamba Harmonize is the teacher, kama hivyo ambavyo wanazungumza kwa ajili ya hayo ambayo yanajitokeza kwenye ngoma mbalimbali ambazo wanakuwa wanazitoa copying and paste. Wasanii wa kibongobongo hawataki kuwa creativity, hawataki kushughulisha hiyo maubongo zao, wahakikishe kwamba katika ubongo wanajishughulisha vizuri, wanaumiza ubongo, wanatuletea vitu vya kitofauti, lakini at the end of the day wanakopi, wanatufanya sisi tunaingia kwenye gharama za kuweza kuwazungumzia lawama, tunaanza kuwa protect, lakini at the end of the day hata protection pia tunashindwa, tunafeli, tunachoka. Mimi nimeamua nikusogezee hizo story kwa sababu the popping story right now kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Titino Wakonia na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia tena notification inakusaidia kwa baraka zaidi na zaidi. Bye bye.